Mechi hii umefungwa nyumbani, lakini mwisho wa siku Yanga akaenda robo finali kabingwa barani Afrika. Mimi naamini katika falsafa hiyo, kama timu inaweza kupata matokeo hapa kwetu, hata sisi inaweza kupata matokeo kwao. Kwa hiyo ni mpira, na mimi nimefurahi zaidi kwa sababu kundi letu Mazembe na pointi 1, MC Alger na pointi 1, wa jamaa Ayala na pointi 3. Hakuna tofauti kubwa. Ingekuwa bana Mazembe ameshinda hapo ungeanza kushika kitu hapa, kundi hapa ilishachafuka, umeelewa? Lakini wote maana yake wastani, kusema mtu ambaye ana pointi na pointi 1 ni wastani ni ule ule, kwa sababu Yanga ataenda kukutana hivyo vigogo viwili, atakutana na MC Alger pamoja na TP Mazembe kabla hajakutana nani, Al Hilal ya Sudan. Kwa katika hizo mechi mbili ndio Yanga ataanza kutengeneza matumaini mapya kwa ajili tu sio kwa Tanzania, matumaini mapya kwa ajili ya Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu Yanga ndio timu pekee ipo na kabingwa barani Afrika. Ni mashindano ya wakubwa ujue, ya wanaume wote, ni mabingwa nchini kwao, ndio wamekuja katika mashindano ya kabingwa barani Afrika. Mimi naamini Yanga bado ataendelea kufanya vizuri, na huu ni upepo tu unapita katika maisha tu ya kawaida. Inawezekana hata katika maishani mwako ukawa tajiri, kuna kipindi unapitiwa na upepo, hata shilingi 1000 kuipata ni kazi. Vile vile hata katika vilabu vingine duniani, nilikuwa na hapa watu mfano msimu uliopita alistahili kuwa bingwa Bundesliga, alikuwa anastahili kuwa ni Bayern Munich, lakini Bayern Munich akapita mpepo mbaya, mwisho wa siku akapoteza ubingwa. Lakini leo unavyozungumza Man City nayo ana struggle, Man City ana struggle, mechi 5 hajapata matokeo, lakini ndio mpira, si unanielewa? Ndio tunampira sisi, tunaamini katika mpira. Je, tunaamini kuna kikosi chetu ambayo imesajili msimu huu, je, ni bora? Kama ni bora, mimi naamini muda wowote tu itakuja kwenye fomu yake. Tunaamini tu Yanga bado ni timu bora, na mimi kabisa na Yanga itafanya vitu vizuri kwa sababu hapa mechi bado 5 kabingwa barani Afrika, hata kuna mashindano mengine mechi karibia bado 20, si ndivyo? Kwa maana yake mashabiki wa Yanga tarehe 30 kuna mechi kubwa ligi kuu Tanzania bara mbele ya Namungo, sio? Kwa ni muda sasa wana Yanga na wote kwa ujumla ni kuiunga mkono hii klabu. Inawezekana ukapata maumivu kama unaumia kwa sababu haya matokeo, lakini maumivu yako haiwezi kuendelea uhalisia. Wewe bado ni mshabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga. Kama tunaumia wote, ni muda mwafaka wa kuungana wote, kwa sababu kama iliweza kutupa furaha wote, maana yake tunaumia wote, na muda wa kuungana kwa pamoja, tuungane wote. Kwa maana yake
Wenzenu wanashutumu kwamba ninyi ni wachawi, ndio maana mlikuwa mmekuja leo kumfungua Dube na mmeshindwa.
Bahati mbaya kama na nyie mlirusha clip ya jana, Ibenge alizungumza, si ndio? Mambo anayafanya nyie wote mlikodi mlizungumza, si ndio? Lakini vile vile timu yenye historia ya uchawi ni Madunduka, kwa sababu walipigwa faini dola 2000 milioni 23 na CAF kwa imani za kishirikina kule Afrika Kusini kwa kuchoma uwanja. Ndio timu pekee Madunduka, ndio timu pekee ambayo CAF wamethibitisha kwa vitendo. Sasa nyie ukisema hao mambo mengine unaweza kama ni mtazamo wako wewe, lakini
Lakini ni kauli iliyotolewa na msemaji wako Ally Kamwe kwamba leo ndio Dube Day mnamfungua kwa sababu alishafungwa. Ninyi mmejuaje kama amefungwa?
Sasa wewe unasema leo Dube anafunguliwa, si ndio? Alikwambia anafunguliwa nini? Kamba ya viatu au anafunguliwa nini? Wewe ulipaswa kumuuliza Dube anaenda kufunguliwa nini? Lakini wewe umekuja na kitu ambao nadharia jibu lako nao ambao wewe mwenyewe umelibeba, ambao msemaji akuzungumza. Inawezekana alisema alifungwa, si ndio? Labda alifungwa kamba za viatu kwa wana Yanga wamfungue, si ndio? Kwa utashi wako uona hilo jibu lako, ungetakiwa umbane nani? Huyu ambaye
Sasa kwa jinsi ulivyoona leo Dube kafunguliwa.
Sasa hilo swali ambalo anasema Dube huyu ambao unasema wewe, si ndio? Mimi naamini na hiyo duniani kokote inakotokea mchezaji kuna kipindi anapitia changamoto ambazo hizo zinatokea. Inawezekana sio Dube tu. Wewe kana kwa ni mdogo. Kipindi fulani Maradona alikuwa katika ligi moja, alikuwepo Napoli, yes. Napoli Italy, sio? Maradona alicheza mechi 15 ya kufunga goli. Si unanielewa? Hiyo inatokea duniani, yani kwa steka inatokea kuna hoti huko. Miaka ya juzi juzi hapa kuna mtu unasteka zamani, kuna mtu alikuwa anaitwa Nchimbi, si ndio? Nchimbi alifikia karibia mwaka mzima hajafunga. Kibu Denis naye akaja kuvunja rekodi yake, hajafikisha karibia siku 300 hajafunga. Kwa inatokea, yani inatokea katika kipindi cha steka katika football inatokea kitu kama hiko. Kwa mimi ukiniambia kama huyu amefunguliwa au vipi, mimi naamini kama Dube anafunga katika mashindano makubwa ya AFCON akiwa na Zimbabwe, inashindaje kufunga katika ligi za Tanzania, si ndio? Kwa mimi naamini bado atafunga na wana Yanga bado endelee kumpa imani, kwa sababu na inawezekana kama nyie mkifanya utafiti, inawezekana mfanye utafiti. Ukiacha Mohamed Hussein Machinga mwaka 99 anafunga goli zile ambazo 26, si ndio?
Ndio pekee yake alichangia mchango wa magoli katika msimu minne, alichangia mchango wa magoli 63. Alifuata ni Prince Dube. Ndani ya misimu minne amechangia magoli 53. Hakuna striker yote aliyokuja. So unanielewa? Kwa maana yake striker design sio striker mdogo. Changamoto anazozipita maana yake ni maisha tu ya kawaida ya kibinadamu na mtu anapitia.
Mwalimu, sasa mwalimu, wakati kocha anafanya sub, inaonekana kuna sehemu mashabiki hawakukubali kwamba Nzengeli atoke. Unafikiri kwa nini?
Sasa huo ni mtazamo wa mashabiki na kama umesema mashabiki maana yake shabiki maana yake sifa moja. Shabiki maana yake sio kocha, sio kocha ndio ngoja kwa kocha ni mtaalamu.
Wewe binafsi unasemaje?
Amekaa na wachezaji, ametengeneza mfumo, anajua mchezaji fulani nimtumie katika mfumo fulani. Mfumo wangu huu mimi kocha, huu mchezaji hajanipa kitu, huyu ataenda kunipa kitu. Lakini sisi mashabiki, ukitafuta mashabiki uliza kuna mfumo hapa, hajui hata mfumo. Hata leo ukimuuliza Ramovic atumia mfumo gani, hajui kwa sababu Blaza, mfumo aliosoma, blaza, mimi nakwambia mimi nimesoma nafahamu.
Kuna wengine wamesoma wanajua.
Huko naambia mfumo gani alitumia, nakwambia amecheza Gegenpress ambao ni mfumo wa kakaangu, si ndio? Wa Klopp ambao ametumia. Lakini nimekwambia mshabiki sifa yake. Shabiki ni kuzomea na kushangilia, si ndio? Akisema kama kocha mtu wa mtu fulani, yeye kwa mtazamo wake, lakini katika mtazamo wa kiufundi, yeye kocha ndio ameona bora zaidi ya mtu fulani kuliko mtu fulani. Kwa sababu kocha ndo amesomea, ndo anakaa na wachezaji. Lakini shabiki sisi kazi yetu ni jukwani tu. Baada ya mechi tunakuja kila tujui mifumo ambao kocha ameapply katika mazoezi na mchezaji gani ambaye amempa. Kwa tuheshimu mawazo ya kocha. Yule ameajiriwa, alipewa pesa nyingi. Mwisho wa siku kocha yote duniani hataki timu yake ifungwe. Ikifungwa maana yake anapoteza kazi. Kwa maana yake Ramovic anatamani timu yake ifungwe. Anaamini yeye timu yake wachezaji ambao ndio imeleta mabadiliko, ametoka Max Nzengeli ameingia huyu, ataenda kunipa kitu, maana yake aendelee kubaki katika klabu hii. Hakuna kocha anapenda kufungwa duniani, uongo kweli? Hakuna kocha ambaye hapendi matokeo mazuri, uongo kweli? Kwa hata Ramovic naye akasema nikitoa Max Nzengeli akiingia huyu Kedi Msonda ataweza kuwa hard value, si ndio? Lakini football, lakini ukiangalia kwa ujumla first half Yanga ametengeneza nafasi nyingi kuliko wale jamaa, si ndio? Jamaa ametengeneza nafasi tatu. Nafasi moja ambayo Diarra alizuia, nafasi mbili walipata bata magoli. Lakini katika second half kwa ujumla sisi tulicheza vizuri kuliko wao, lakini nafasi walizozipata walitumia magoli. Kwa mwisho wa siku tuamini katika football. Leo mechi tumepoteza, tuna mechi zingine tano kwa ajili ya kujipanga kwa ajili ya kurejesha matumaini na ndoto za Waafrika. Hii Yanga haichezi tu kwa niaba tu ya Tanzania, inacheza kwa niaba ya nchi zote za maziwa makuu. Ndio timu pekee ambayo ni kabingwa barani Afrika. Ndio timu pekee ambao watu wanaamini itasaidia, itapeleka maono mbele zaidi, kupeka kwa ajili nini mashindano makuu. Tuunge mkono hii klabu.
Ngoja ngoja sasa.
Naam.
Mwalimu, Simba anacheza kesho.
Huyu sasa Isike anasema Simba anacheza Yanga kesho.
Kesho unazungumzaje kwa watani kwa jadi?
Sasa Isike nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mchezaji zamani ya basketball anaitwa Michael Jordan.
Na mwisho tuondoke.
Si kama nyinyi mshamuonaga Michael Jordan. Michael Jordan alikuwa na mkataba na kampuni kubwa ya Adidas. Si unaelewa? Baada ya kuwa na kampuni kubwa Adidas, Michael Jordan mkataba kwa unaenda kuisha mwishoni, alikuwa anambia Adidas, bwana, njoo tukae mezani tufanye jambo. Adidas walimdharau. Michael Jordan akafuatwa na kampuni inaitwa Nike ndio inaanzishwa hii 1984. Nike akamfuata Michael Jordan. Akaingia mkataba wa US dola milioni 2.5 ambao sasa hivi karibia bilioni 7 na kadhalika. Alipoingia mkataba Nike akaja na kiatu lake la Michael Jordan. Aliingia tu mkataba. Leo Nike duniani ndio kampuni inaongoza kwa vifaa duniani. Hao wengine wote wakaribii. Nataka kusema nini? Kwa wale Adidas hawakutambua thamani ya nani? Ya Michael Jordan. Mimi nimejaza hapa mechi ya Simba mbili, mechi ya Simba Day pamoja na Tripoli. Niliwatia jamba jamba wale wakaingia ndani ya mfumo, wakaingia wasili wakajaza wa. Hii leo nikaenda kuzungumzia Simba uwanja nitajaza kwa sababu hawakutambua thamani yangu, walipaswa wanilipe. Kutotambua thamani yangu hiyo, mimi naacha hiyo mechi na kesho Mungu atabariki atafungwa. Shukrani.
Asante.
Asante.
Poa poa. Mwalimu.